Hajaoa. Sasa wanasema kwamba jamii, ningepata tu Akinyi. Alikuwa rafiki yangu mzuri. Kumbe anakuombeanga uoleke kwa na wewe already ushaoe.
Nzuri. Kwake.
Kwa anadai roho yako.
Ameolewa.
Sasa ndoa yako Yesu kwa stable. Ukijaribu namna gani Yesu kwa stable? Ukijaribu namna gani Yesu kwa stable? Can I come to the point?
Yes.
Sasa siku moja mimi ndio baba wa kanisa hii. Niko na mama yenu Jelimo huyu. Huyu hapa na watoto, mimi niko na watoto wazee. Mtu asema amina. Mimi niko na watoto wazee.
Amen.
Imagine polisi wa. Yesu apewe sifa. Sasa huyu natoa vita kwa nyumba huyu. Kuna masanduku kwa nyumba yangu. Kuna pikipiki kwa nyumba yangu, niko na gari kwa nyumba yangu, niko na vitu vingi sana. Yesu apewe sifa.
Amen.
Mke wangu hataenda kwa sanduku abebe. Atachukua kamfuko kadogo kahuruba na anaweka nguo ya na anasema, unaona wewe ndio mwanaume peke yako.
Yake. Eh.
Mjinga, kaa hapo tutaona. Haleluya.
Amen.
Akili yake imeangalia wapi? Kwa Ochieng.
Ochieng.
Akili yake imeenda kwa nani?
Kwa Ochieng.
Na kumbe Ochieng mwenye anaenda huyu ako na ukimwi.
Ukimwi.
Maana walifanya kitendo ya mapenzi na yeye. Hajai sahau. Sasa na in the same same hour Ochieng naye amepigana na mke wake.
Wake.
Yaani ningepata tu Jelimo. Hata alioleka na bishop huyo wakombane leo. Na kumbe Yesu mwenyewe tumekombana na mama yeye ameachana mke wanakuja kutana kwa njia.
Ameenda. Kwa njia.
Wataenda kupima.
Hapana.
Na uliza wataenda kupima. For example wewe mzaa kuacha saa ya aende.
Hapana.
Si kweli? Akirudi mtapima kweli?
Hapana.
Unasema bishop aliomba maombi imejibiwa.
Imejibiwa, amejileta.
Tulienda kanisani maombi ikajibi, haitajibiwa.
Amejileta.
Utakufa. Sasa mtu huyu anatoa, lakini mnanipata vizuri? Nimemaliza masaa yenu.
Hapana.
Sasa wanakuja hivi mama yangu wanaenda kumiti, wanaingiana mwili mumo. Mzee naye kwa nyumba ako na mtu kwa moyo wa anasema Rosu kwa pesa nikuje wapi na uko na mwanamke wako bila kwa mkurumi hivyo mbaya hivyo.
Wake.
Anasema mwanamke mjinga hii nilikanyaga kilienda hata nilikuwa kitanda niko naongea peke yangu.
Alienda. Alienda.
Jamaa kwa nyumba wanasema namna gani?
Hata piga simu. Piga simu saa hii.
Huyu analeta magonjwa huku, mwingine analeta magonjwa wapi?
Huko.
Na kama nimesema mwaminifu kwa nyumba, mama ameenda kuleta. La, wacha nikwambie, ushafanya kitendo hivi paka na unasema nimefanya nini? Have you realized that one? Anafanya vitu hivi paka anasema kai, na nimefanya nini? Sasa hiyo sense ikikuja hivi na anasema narudi kwa mzee wa ameleta magonjwa, amesema magonjwa.
Mzee wake. Ameleta.
Kwa mama hoye.
Oye.
Nimekosea. Si ameleta magonjwa. Mama, usipofuta hii, niko nasema huyu magonjwa huyu. Usipofuta huyo mzee kwa roho yako, usipomvuta huyu anakuja kufanyaje? Kukuua. Msalaba ni mzito, hoya hoya hoya. Watu wanakufa hivi, wamama wanahangaika. Msiwe wepesi kwa akili zenu. Be strong. Navuta hii mioyo yote. Baki kama ulioleka na John, ole. Baki na Yohana. Kama shida iko enda nyumbani kwenu, tulie utaru. Bwana awabariki.
Amen. Amen. Amen.
Moyo. Mtu asisema moyo.
Moyo huu, moyo huu, wanaume wachafu na watoa, nabaki peke yangu.
Huu moyo huu. Wanaume wachafu nimewatoa. Utabaki peke yako. Utaenda mbali.
Amen.
Mimi ni mtume.
Umejibiwa, umejibiwa swali.
Pole.
Umeridhika? Umeridhika?
Unajua si swali kwangu, ni mafunzo tuko nayo.
Ni mafunzo. Ndio sasa ndio hiyo.
Swali sasa.
Mtu akuja akisema kwamba ukuwe na yeye. Je, mahali ulikuwa unakaa, for example umekaa miaka 15 ama 20. Umekuwa na mume kweli? Hii yenye imebaki itakushinda kweli?
Kwa hivyo ni hivyo.
Je, kuna swali lingine hapa? Madam utanisaidia. Kuna swali lingine. Je, ni halali mke aliyeacha mumeo kuoleka tena na mume ako hai?
Hapana,
Si haraka.
ila akae hivyo ama wasameheane warudiane. Biblia inasema hivyo, akae hivyo ama wasameheane warudiane.
Kifo akikufa na wewe bado ungali utaoleka. Lakini si ati hapo hapo unamwacha unaenda kuolewa. Kifo kikiwatenganisha utaenda uoleke tena. Kama wewe bado ungali na damu moto. Na si kuna damu moto?
Hivyo tunataka kuenda kwa mwingine. Maswali nafikiri masaa tutakuja mama wetu tuulize tu moja alafu tuende kipindi kingine.
Ndio hii niseme.
Asante sana mwalimu wetu.
Na nimefurahi sana kwa hii mafundisho. Sasa niko na swali moja ile inasema, kuna mahali ulifundisha mimi sitaki wazazi wa mzee wangu. Jamani, hii nayo ni challenge. Mimi nimeolewa, nimekuta mama mkali, mama hataki nione nivae nguo. Maana inilo nikiona kama msichana kamekuja kwangu ninakachunguza kwanza, kanaonekana aje. Naona vile niko mkubwa hivi, nataka kama msichana kakuja kwangu kanaona kananifanana na asikue kwa dikteta kwa mtoto wangu. Sasa nikiona amevaa nguo sitaki, nikiona amenunuliwa chakula sitaki. Kana komandi mtoto wangu nini? Hapa ni kwangu, mimi ndiye kusema. Mtoto wa wenyewe ni mpole, ana maneno, ananipenda, ananinunulia kanguo ama leso, lakini mimi akinipea naangalia nasema, yaani ukiona ameleta hii yenye amepelekea mama yake ile na kuchanga na ndege hivyo, aka kamsichana hata atoshi hapa kwangu. Mtoto wangu akimchangia nyumba anasema hii nyumba haijatosha hata kama msichana. Hapa kwangu inatakikana msichana wa maana mwenye anaonekana vizuri. Unaona vile niko hivi? Nataka ule anaonekana vizuri. Si tufanye eche. Mimi sasa, mimi ni soso. Mimi ni soso, niko na wajukuu. Lakini msichana anakuja kwangu na mchunguza. Anakaa aje? Na kamekona aje kutoka kwa miguu? Nataka tufanye aje?
Na Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hapa wazazi huwa wanaharibu manyumba ya watoto yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Waluhya mnasemanga kwenye mhana windumbu.
Window mwana wakachira.
Hata akikanyaga kwa mji mtu anasikia anaingia.
Inatetemeka, boma inatetemeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo mambo iko madhe.
Iko.
Iko sana kwa wamama hao wazee. Nimesema hapo unaangalia msichana mwenye kijana wako ameleta, unamwangalia kutoka kwa mguu mpaka miguu. Kama ni mwembamba miguu unasema andereze muhana undi bilenje bifwana bisara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ndiye alipangia huyo kijana yako ataoa huyo miguu kama kijiti, na Mungu tena ndiye alipanga ataoa windumbu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ukiingilia ndoa ya kijana yako na mtoto yako, siku moja itafika kijana atakwambia, mama, utaki bibi yangu kuja na kutaka tulale na wewe leo. Utasema amekutusi. Utasema amekutusi.
Hapana.
Utaanza kulia ukisema mwana wake anyeki, mtoto yangu amenitusi, niende wapi, niende wapi? Utaanza kusema hivyo. Wewe uliingilia ile ndoa. Akuwe mwembamba, akuwe mnono, akuwe mfupi, ni wake. Akuwe shosho hata watoto saba ni walipendana na yeye. Usiingilie hapo, utabaki katikati.
Kabila.
Ukabila aje?
Hatuwezi kabila letu.
Oh, wanataka uoe kabila yako. Mimi vile mnaniona hapa, vijana wangu wenye wameoa, hakuna ule ameoa Mluhya. Kijana wa kwanza ameoa Mumeru, wa pili ameoa Mumeru, wa tatu ameoa Mkisii. Sasa hao mwingine ameoa, mmoja ndiye ameoa Mluhya kutoka Butere. Sasa huyu mmoja amebaki, sijui ataniletea mgani, lakini wote mimi nawapenda.
Amen.
Huyu ni jirani yangu, hajawahi sikia, nawapenda wote. Huyu akikuja namkaribisha, huyu akikuja na hao wananipenda.
Ndio.
Kwa sababu ninajua nikiingia katikati ya ndoa yao watanitusi.
Hata huyo msichana atasimama anitu.
Nakutusi.
Kwa hivyo nimejibu.
Amen. Amen. Tutauliza mpaka kesho maswali. Mimi naona tufungie hapo mambo ya maswali na tuende kipindi kingine. Baba yetu karibu.
Asante. Yesu apewe sifa. Tusalimiane hivi. Unafanya kwa hivi. Unajua mwenye alikuwa anasalimia ni mama mkwe. Salimia tena hivi. Unajua mwenye unasalimia hivi. Unajua ni mama mkwe wewe. Ah, tena siongee mzuri. Wewe si ni mama mkwe wewe. Wewe, nasema wewe si ni mama mkwe. Na hii mambo tunaongea, si wewe ndio unafanya. Oh, tena niko naongea kama ni mchezo. Wewe si ni mama mkwe. Hii mambo tunaongea, si hii mambo unafanya. Awaongelee mtu mwingine, ni wewe. Wewe ndio kisungumkuti kwa nyumba yako. Umeokoka lakini unaona mtoto wa mtu kama shetani. Yaani anachofanya hapa kwa ni mama kanisa, mama kanisa kwa kitambaa nyeupe, lakini roho. Unaona? Hata wao waliheshimu, wasipokuheshimu, wacha nikwambie, the Bible says, na mnipate vizuri. The hearts of sons, the hearts of father turn to the sons and sons to the father. Lazima moyo wako uende kwa mtoto, ndio mtoto utoke kwake ukuje kwako. Usipompatia heshima, heshima kwake utapata. Sasa mzazi ndiye apate heshima, na mwana anasema kwamba vile mama yangu amejiheshimu, sitaimharibia maisha yake na nijiheshimu. So sema amina. Badilisha maisha. Wewe ni mama mkwe wewe, watoto wako wameoleka, watoto wako wameoa, lakini unaenda kanisani unahubiriwa kila wakati, lakini ni yule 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 tu. Sema mshenee. Na watu nakaa hivi. Unaona vitu hapa hivi? Mwingine ndiye afike kwa hii gate atakuwa ameongea mambo mengine machafu yenye hayakuwa hapa. Yesu apewe sifa. Mberu mberu mberu. Nimefunza kitu kusema kama mtu akitaka kula kwa nyama, si kweli? Na nikuja kwa mama yangu hapa nikule nduma, niende kwa huyu nikule pondi, huyu nikule cabbage, nikule nitakula nyama kweli? Sitakuwa imejaa. Sasa usikule vitu vingine. Leo ni neno la Mungu la baraka. Ah, inua mkono sasa, tumemaliza hiyo mambo, utaulizia kwa swali lingine. Mkono hivi sasa hivi. Siupeperushe hivi sasa. Kuna mtu amepata neema leo? Umepata leo mafunzo. Haleluya. Naita watoto wangekuja leo ungepata mambo mengi sana. Utapitia punishment nyingine mzito sana. Yesu apewe sifa. Yaani hii mafunzo ni very deep. Hiyo ndio inakuwa seminar. Open something ndio wakusaidie mahali fulani hivi. Sio niko naleta mwalimu. Yesu apewe sifa. Naye akuja aopen tena. Yesu apewe sifa. Na kutoka pale tujitungia wapi? Hapo. Lakini kabla hajakuja, si tusimame juu. At least mtu apumue. Haleluya. So kama kuna wanaume wakapo nje wanaweza ingia wachezee mitambo waingie. Kama hebu pumua kidogo, pumua kidogo jamani, lakini unapumua kidogo. Hata madam wa kusimamia soda, hata alikuwa ameletea walimu hawa soda, naona kama maji au pati hata soda, wakuwa wanakunywa soda kidogo kama kuna soda. Haya, ipumua kidogo hivi. Haya jamani. Unachetembea kidogo kama unasimama nje kidogo. Unasimama nje? Hapana. Au mko sawa? Sawa. Haya, wa mitambo wakuja sasa kidogo kidogo tu, nataka tulete mwalimu mwenye anakuja kutufunza sasa hivi. Lakini hamjafurahia? Mnafurahia kweli? Na ile upendo na wapatia upendo wote nzuri. Mmefurahia kweli? Uko very happy? Simupigie mwalimu amefunza ameweka mafunzo. Weka turui. Mama amesema kwamba kuna mwana indongo. Mwana. Ati wanasemaje? Mwana inyanya. Hii sema lazima ukae nayo. Omwana Baida omwana inyanya, omwana indongo, omwana mabere. Oh my God. Ati Muluya mama unataka ati Muluya aoe mtoto imbumbu, omwana inyanya, omwana mabere ndio mkubalie. Ah. Wenye abana inyanya, abana mabere, abana weindumbu. Ah. Waluya. Hiyo hii ni Mungu huyu. Indumbu ni yani ako hapa na hapo chini, yani akikanyaka sauti inakuja.
Na mwana mabere, yani mtoto maziwa maziwa. Maziwa maziwa. Na mwana inyanya, mtoto kama nyanya mzuri ya Karatina. Yani kana melemeta kakio. Ndio mama mkwe anataka na katashindwa kwenda kwa shamba. Ah, jameni, tufanye hivi mkono hivi jameni, jameni. Hapana, sitaki watu wa kukaa kama umelala. Ah ah. Au mababa wakuje sasa wakae tena vile hivyo. Haya hivi. Kiluya moja mbili tatu. Twende. Makofi. Haya. Yesu yule wale hogeja umwimbie wale hoge. Twende makofi. Twende baba, twende baba. Shukuru. Socheze kidogo kidogo. Furahia ya mabega yamekuja ya. Nimefurahia sana. Yesu yule baba leo. Baba leo. Baburange. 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 Yesu.